Lakini baadhi ya watu ambao wako ndani ya kanisa wala ambao wako walijua kule kapata shoti. Na ni kweli katika wachungaji nilipata bonge la shoti ya mzuri tu. Kule ilikuwa kule mzuri, ilikuwa umeme wa mzuri tu. Si ilikuwa inaingia ndani ya mwili ikapigwa na fahamu ikapotea, kwa sababu msio na vamia vamia kila jambo, hautajua ambaye anapiga naye picha iko katika mazingira gani. Hautajua huyu ambaye anashikwa naye unakaa naye banet yuko katika mazingira gani, na sio kila sehemu ambayo kukaa, na sio kila mtu ambaye kuongea naye. Mabinti zako na vijana, mwangalie mazingira ambayo tuko nao. Hii ni neema kubwa kwa kukutana watu ambao wanahadisia ukweli. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na kipindi tulipoanza katika ligi, ilikuwa siku moja Mungu tena akajijalia sasa kupita wokovu, tukaingia katika ligi kupambana na mtu ambaye alikuwa na mapepo 56. Yaani alikuwa hizo pepo zake, alikuwa anaishi na mapepo na alikuwa anaongea kwenye simu ya kawaida, anaweza kupiga kwa Ulaya, anaweza kuongea muda hii mpaka kesho, hawahi kununua vocha. Nikapata mtihani mkubwa sana. Mtu ambaye alikuwa na pepo 50, 56 kuziondoa, wakati yeye alikuwa anawasili, alikuwa chakula chake alikuwa analeta chakula, iko hapa na leo nataka chakula fulani kinakuwa pale pale, sio ya kesho. Hii nawaambia ni kweli, naamini vitu kuliko katika ndio baraka. Anaita dadangu nipe chakula fulani, mna njaa, leta chakula fulani. Anasema leta chakula, na chakula kinaonekana masani. Uliza, akimaliza sasa kinapotea uso kwa uso. Sasa nikapata neema ya kusema huyu mtu tumuombee hivi tutoke. Ilichukua ligi muda wa mwezi mzima tuko kwenye ligi. Ndio hapo wokovu ulipoanza kazi. Kwa hiyo usivamie vitu kwa sababu ni fulani uvamie au mdharau mtu, labda huyu mtu ambaye unamuona itakuwa faida ya kesho ya baadaye kwa kwako wewe. Yule mtu ambaye unamuona huyo, unaona huyu atafaa, huyu anamuona kisa ameokoka jana, huyu hataweza. Ingekuwa namuona vile Yesu asingebatizwa na nani? Asingebatizwa Yohana. Lakini kwa sababu Yohana alichukua heshima, huyu ni mtumishi mwenzangu, hata basi hiki neno, kwa sababu litimize neno, akambatiza. Na hapo hapo Roho Mtakatifu ikamjaa. Kwani wengine hawakupokea Roho Mtakatifu kipindi kile? Kwa sababu unapokuwa katika ibada ama katika maisha, usidharau mtu kwa sababu unafahamu historia yake. Na huwezi kumfahamu mtu kama umeshapitana miezi mitatu. Ukipita miezi mitatu hauwezi kusema huyu mtu namfahamu ama namjua. Hapana, mjui. Mtu ambaye anamjua yule ambaye unashare kila sekunde, mnaongea mambo matatu, unamfahamu yule mtu vizuri. Lakini mtu ambaye ameshakaa miezi mitatu, huyu mtu hamjui. Ambaye anamjua ni Yesu Kristo pekee. Bwana Yesu atukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe sana. Niliingia sana kwenye mifano hiyo kufuatana na wewe ambaye ungali katika confusion. Unaimba kwaya, akili yako iko ndani ya kwaya. Upo ndani ya kanisa, toka uanze ibada kuingia hapa. Sijawahi kuanza wengi ambao kama anakuja huko, anaonyesha tu mavazi yake. Na wengine wanafika kanisani anavaa kapelo, haogopi kama tuko ndani ya Yesu Kristo, ananiona mimi ni naamini, ni mimi tu. Ndani ya Yesu Kristo kuna kapelo. Inaomba wote wakuja kutukuza wewe. Mbele ya Yesu Kristo unakuwa na kapelo. Hapo unajidai eti mimi fulani. Wewe umeshafanya nini? Umeshaingia katika tarehe ngapi? Umeshafanya nini? Wewe hata fulani kutoka katika mji wa Nyarugusu kufikisha hata 300,000 ilikuwa ni issue. Labda wengine walikuwa wanachukua milioni 2, wanaingia kwenye sema akajenga, wanakosa hata ya kurudisha manyumbani. Sasa wewe uko na nini? Bwana Yesu atuhurumie sana. Bwana Yesu atuhurumie sana. Baba wangu, tusome tena kitabu. Tusome kitabu. Wala kuandika waandike Ufunuo 3:11. Wala kuandika waandike Ufunuo 3:11. Baba wangu, tusome Malaki 3:3, 7 na 9 yake.
Soma Malaki 3:3 hadi 7 jina la Yesu.
3, 7 hadi 9.
3:7 hadi 9.
Yes.
Tunasoma 7 jina la Yesu.
Amen.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika.
Aha. Ah. Ah. Ah.
Nirudieni ninyi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana.
Ah. Aha.
Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Aha.
Je, mwanadamu amwimbia Mungu? Lakini ninyi mnaniimbia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani?
Sorry. Tunaongea sana. Nataka pale neno urudilie, tunamwibia Mungu namna gani? Sema vile vile watu wasikie vizuri. Chukua mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Hapo ndio kuna neno ambayo nataka kuzungumza sana siku ya leo.
Tunasoma ni 8 yake inasema, je, mwanadamu atamwimbia Mungu? Lakini ninyi mnaniimbia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani?
Aha.
Naendelea.
Endelea.
Mmeniibia zaka na dhahabu, ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi.